Ushauri wangu TUWAWEZESHE WALIMU wa madrasa, wanafanya jukumu kubwa la malezi. Mimi kama mlezi wao changamoto zote nazifahamu, hususan upande wa kipato. Unaambiwa kuna madrasa unakuta mwanafunzi kwa mwezi anachanga shilingi 1000. Madrasa ina wanafunzi 20. 1000 mara 20 shilingi ngapi, Imam? 20,000 kwa mwezi mwalimu wa madrasa analipwa. Lakini unakuta huyo huyo mwalimu analaumiwa. Lakini upande wa pili tunachanga mpaka mamilioni. Upande wetu sisi hatujaupa kipaumbele ualimu wa madrasa. Leo ukimwambia mwanafunzi alimaliza form 6 ukamwambia nenda ukasomee ualimu wa madrasa, atakuona kama umemtukana kwa sababu ya ile thamani. Lakini tukija hapa tunafurahi, tunachekelea. Mwanafunzi akisoma vizuri pale tunafurahi, unatamani hata mtoto wako awe vile. Anapatikanaje kuwa vile kama hajaenda madrasa? Rai yangu ni kwamba TUWAWEZESHE wanafunzi waende madrasa, TUWAWEZESHE WALIMU wa madrasa, ili kusudi kesho na kesho kutwa tupate wanafunzi walio bora na waliohifadhi juzuu 30 inshallah. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimepewa muda mfupi sana na nafasi pia baada ya hapa nina zawadi yangu kwa walimu wa madrasa, mimi kama mlezi wao. Wabillahi taufiki, assalamu alaikum.